Kongamano la bara la Afrika kuhusu amani, ustawi na maendeleo lilizinduliwa katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, siku ya Jumatatu chini ya mada kujenga Afrika yenye ustawi na amani. Akizungumza katika mkutano huo, katibu mkuu msaidizi wa Umoja wa Mataifa, mratibu mkazi na misaada ya kibinadamu, Daktari Ramiz Alakbarov alisema kuwa ofisi yake inaunga mkono juhudi za Ethiopia kudumisha amani na usalama katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ramiz Alakbarov alisema kuwa mkutano huo utachangia kwa kiasi kikubwa katika juhudi za kuhakikisha amani na utulivu sio tu nchini Ethiopia bali pia katika nchi za pembe na pia katika bara zima. Kuhifadhi amani na usalama barani Afrika ni jambo la msingi katika kuhakikisha amani na utulivu duniani kote, alisema, na kusisitiza haja ya kufanya kazi kwa pamoja kwa nia ya kufikia lengo moja. Tahadhari kuu inapaswa kutolewa ili kudumisha amani endelevu, Ramiz Alakbarov alisema, na kuongeza, juhudi za pamoja za pande zote ni muhimu katika suala hili. Rais wa Ethiopia Taye Atske Selassie, Spika wa Baraza la Wawakilishi wa Watu Tagesse Chafo, Spika wa Baraza la Shirikisho Agegnehu Teshager, Waziri wa Amani Binalf Andualem, watawala wa mikoa, viongozi wa dini, viongozi kutoka Umoja wa Afrika, mawaziri wa nchi mbalimbali za Afrika pamoja na wakuu wa taasisi za kimataifa na kikanda walishiriki katika mkutano huo.